Kilichotokea mahakamani kimewaibua wadau mbalimbali ambapo Edo Kumwembe, mwanahabari mkongwe kwenye nchi hii, na yeye pia imemgusa swala hili, ambapo kwenye ukurasa wake wa Instagram ameiposti video hiyo na kusindikiza ujumbe ufuatao. Ameandika kwamba hatupo mbali sana na mwisho. Mungu huwa anatupenda sana Watanzania. Hii ni ujumbe wa Edo Kumwembe baada ya kuposti video hiyo, mzee akiwa anapigwa na maaskari takribani 10, kitu ambacho ni ajabu kwelikweli, mtu ambaye angeweza kumdhibiti bila hata kumpiga. Lakini kwenye comment alishuka mwanahabari mwingine kutoka Clouds FM, Farahan ameandika kwamba I say, huku mwana akionyesha ishara za kusikitika. Lakini Jemedari Saidi pia mchambuzi kutoka Crown FM pia na yeye ametoa ujumbe wake kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuiposti hiyo video, ameandika kwamba da I say, jamaa asingeweza kudhibitiwa zaidi ya hivi, akiweka alama ya kiulizo baada ya kwamba huyu ni mtu mmoja, lakini pia ni mtu mzima, wangeweza kumdhibiti hata bila kutumia nguvu zaidi kama aliyotumia kumpiga na marungu mtu ambaye kwanza ni mtu mzima, angeweza kudhibitiwa nje ya kupigwa hivyo. Lakini kwenye comment akashuka jamaa ambaye anamiliki account na inaitwa Tunampenda Simba amesema kwamba Gwajima mama posti na hii mama sote, sote ni Watanzania, hii ni nchi yetu sote, kama ulivyoposti ile ya Iringa. Kumbuka kuna posti ambayo aliposti Gwajima ya Iringa ikimuonyesha kijana akiwa anapigwa na wananchi kwa kudhaniwa kwamba ameiba, na kijana huyo alipigwa, lakini pia akachomwa na moto. Gwajima aliposti na serikali ilichukulia hatua na kulifuatilia kwa undani zaidi, na yeye anazungumza kwamba Gwajima aiposti na hii kwa sababu hata huyu pia ni Mtanzania na anaonewa na maaskari wa Tanzania. Na mwanafamilia wa MCD, endelea kufuatilia channel yako pendwa ya MCD, endelee kupata update mbalimbali za michezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea katika nchi ya Tanzania pia na nje ya Tanzania.